Rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Wa bis-sanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala ma makkanni fihi rabbi khairun, qala ma makkanni fihi rabbi khairun fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Sadaqa Allahu al-azim. Baada ya kusema wale watu waliokuwa wakijiwa na wale Yajuj wa Majuj wala kumshtakia Sayyidina Dhulqarnain, wakamwambia fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, je, tunaweza tukakujalia tukakupa kitu kwa sharti kwamba utuwekee baina yetu sisi na hawa Yajuj wa Majuj, utuwekee kizuizi wasiweze kutufikia sisi. Qala, akasema Dhulqarnain, ma makkani ma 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 qala ma makkani qala ma makkanni qala ma makkanni rabbi khairu qala ma makkanni fihi rabbi khair, asema kile alichonimakinisha nacho Mwenyezi Mungu kunipa nguvu nacho ndani ya kitu hicho bwana wangu, khairu ni bora kuliko hicho mlichotaka kuniandalia kunipa mukabili wa hii kazi mnayotaka nikufanyieni. Qala ma makkanni rabbi, qala ma makkanni fihi rabbi, sema kile ambacho amenimakinisha nacho katika kitu kama hicho bwana wangu, khairun ni bora, faainuni, mimi basi nisaidieni tu basi, biquwa, kwa nguvu, aj'al bainakum wa bainahum radma, nitajalia nitaweka kati yenu na kati ya hawa Yajuj wa Majuj, katikati baina yenu na wao nitaweka nini? Kiziwizi, wasiweze kukufikieni nyinyi. Qal, amesema Dhulqarnain, ma makkanni, kile ambacho amenimakinisha mimi, amenipa nguvu nacho bwana wangu. Wa fi qira'atin binunaini min ghairi idgham, katika kiraa kingine nasoma qala ma makkanani, qala ma makkanani, kwa kuthibiti nuni zote mbili, min ghairi idgham, pasina kuidaghimisha nuni moja ndani ya mwenziwe. Hapa ukisoma ile kiraa cha kwanza qala ma makkanni, nuni moja imechukuliwa imeingizwa ndani ya nuni nyingine, inaitwa idgham. Ni idgham hapo ipatikana tena idghamu maa ghunna katika mambo ya ahkami. Kwa hivyo kuna qiraa unasoma hivyo qala ma makkanni fihi rabbi, na kuna qiraa kingine utasoma qala ma makkanani, qala ma makkanani, nuni mbili zinathubutu fihi katika jambo kama hilo, rabbi bwana wangu, yani minal mali wa ghairihi, na kitu kingine sio mali tu, khairun ni bora, min kharjikum, kuliko hiyo kharji mnataka kuitoa kunipa mimi mukabili wa kazi hii, alladhi kharji ambayo tajalunahu li, mtanjalia mimi hiyo, mtaniwekea kunipa mimi.
Fala hajata bi ilayhi, basi hakuna jinsi ya haja kwangu mimi kwa khariji kama hiyo, yani hiyo mukabili mnaotaka kunipa. Wa aj'al lakum sudda, na nitajalia kwenu nyinyi kizuizi. Tabarruan, hali kujitolea bure nitafanya, sitaki kitu chochote. Kazi kubwa kama tutakavyosikia, lakini yeye kafanya bure, kwa sababu yeye kapokea kazi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kapewa nguvu na wala hakuna usumbufu kwake, kama tutakavyosikia. Kazi kubwa kweli kweli, kazi kubwa ya kusumbua hasa, lakini imefanyika kwa wepesi bila tabu yote, kama tutakavyosikia inshallah taala. Fa'inuni biquwa, basi nisaidieni mimi kwa nguvu tu, sitaki kitu kingine chenu, nisaidieni nguvu zenu katika kutumika katika kazi hii. Lima atlubuhu minkum, kwa kile ambacho mimi nakitaka kwenu. Aj'al bainakum wa bainahum radma, nitaweka kati yenu na kati yao radma, ay hajizan hasina, kizuizi chenye kuhifadhi, wao hawatoweza tena kuja kwenu. Naam, kasema huku kile alichonipa mimi bwana wangu kutokana na mali wa ghairi na kitu kingine kama nini, kalmulki, kapewa na ufalme, dunia nzima hii kaitawala yeye Dhulqarnain. Hivyo ni bora kabisa. Itakuwaje tena apokee kitu ikiwa yeye ndio mfalme kautawala ulimwengu, tena ana haja na kupokea kitu kwa mtu? Sasa kasema khairu ni bora. Alafu akasema qawluhu wa aj'al lakum sudda au sadda tabarruan, bure nitaweka, sitaki mkabil. Anasema ruya amepokewa annahu qala lahum a'iddu li as-sakhra wal-hadida wan-nuhasa hatta a'lama ilmahum, aliwaambia wale watu waliotaka msaada huo, niandalieni mimi mawe, vyuma na shaba, mpaka na mimi huku na kwenda kuwakagua hawa Yajuju wa Majuju na watizame wakoje. Fantalaka, akaondoka, hatta tawassata biladahum, mpaka akafika katikati ya mji wao wale Yaajuja wa Majuju. Fawajada tula alwahidi minhum mithla nisfi arrajuli almarbu'i minna, akakuta mmoja katika wale, yani wale ndio kila mmoja alivyo, kila mmoja katika wale kimo chake nusu ya mtu ambaye katika umma huu mtu wa kati na kati, si mrefu si mfupi. Kamkuta yule katika wale idadi ya wale Yaajuja Majuja, mmoja katika wale Yaajuja Majuja kimo chake kama nusu ya mtu katika umma huu, ambaye mtu alikuwa kimo chake kati na kati, sio mtu mfupi wala sio mtu mrefu. Basi huyu mtu wa kati na kati nusu yake ndiyo kimo cha huyo katika mmoja katika Yaajuja wa Majuja. Sayyidina Dhulqarnain alimkuta mtu kama hivyo, kila mmoja katika hali kimo chao ndio kiko hivyo. Lahum makhalibu wa adrasu kasibai, wana makucha. Asili yake mikhlab ni ya ndege na hawa wanyama wenye kunyakua, wenye kuwinda wa porini, kina simba, kina chui, wanatumia zile kucha zile inaitwa mikhlab. Wa adhrasi, wana hizo mikhlab, makucha hayo, na wana meno kasibai, kama wanyama mbwawe, kama wakina simba nani. Walahum sha'run yuwari ajsadahum wayattaquna bihi min alharri walbardi, wana nywele zinafunika miili yao yote, nywele zao zinafunika miili yao yote, na wanajikingia kwa nywele kama hizo kwa ajili ya joto. Ikija baridi ndio inakuwa kinga yao nywele zao hizo. Hawana kinyozi, hawana kijembe, hawana chochote, nywele zao zinaning'inia tu. Walikulli wahidi minhum adhnan adhimatan, kila mmoja ana masikio mawili makubwa. Usikilize masikio yalivyo. Yaftarishu ihdahuma wa yaltahifu bil ukhra, sikio moja analitandika chini ndo analalia, na sikio la pili ndo anajifunikia. Viumbe hao. Kuna maneno magumu mengine nayawacha. Yatasafaduna tasafud albahaimi Wanaingiliana kama wanyama wanavyoingiliana. Shekeli yao imekaa kibinadamu kibinadamu, lakini mambo yao ni ya unyama. Falamma ayana Dhulqarnaini dhalika ihtamma bisaddi fabana aljidara ala almai bisakhri walhadidi walnuhasa almadhab. Alipoona sasa Sayyidina Dhulqarnain alayhi salam, akasasa akakusudia kujenga ukuta, kusudia kujenga ukuta juu ya maji kwa kutumia mawe na vyuma na shaba iliyoyayushwa, kama tutakavyosikia ujenzi unapokuja, wale muhandisi na wale mainjinia wakae vizuri sasa, wasikilize ujuzi wa ujenzi huu, ujenzi wa hali ya juu, ujuzi mkubwa huu, ikiwa watu watakuwa na uwezo kujenga kama hivi. Lakini hapa duniani pahala pa kupita tu, lakini kuna watu hujiandalia namna hivyo, namna kwamba akafika hatokufa, ataishi milele. Ala kulli hal, mainjinia wanayo nafasi ya kusikiliza ujuzi huu. Falamma wasala ila dhahiri al-ardhi, alipofika Dhulqarnain kwenye ile sehemu ilikuwa wazi ya ardhi ya nje kwenye ardhi, bana biqita'i alhadida, biqita'i alhadidi, akajenga kwa vipande vya chuma. Wa afragha alayhi nuhasa almudhab, akamimina shaba ambayo ilikuwa imeyayushwa. Anasema wala yushkilu hadha ala ma taqaddama, wala haitii mushkili hii kwa yale yaliyotangulia, min annahum asnafun, kwamba hawa Yajuj wa Majuj wako mbea nyingi. Haitii mushkili hii, asema ni annahu raa sinfan min alasnaf, kwa sababu yeye kamuona mmoja tu katika ile sampuli ya wale Yajuj wa Majuj, inaweza kwa wengine wako sampuli nyingine. Kwa hivyo hawa ni viumbe wa maajabu hawa, na ni wapo. Haya, akiendelea kusema Dhulqarnain akasema faainuni biquwatin, basi nisaidieni mimi kwa nguvu zenu tu basi. Aj'al bainakum wa bainahum radma, nitaweka nitajalia kati yenu na wao, nitaweka kizuizi chenye kuhifadhi wasiweze kufika tena kwenu. Akasema sasa atuni, zana zinatakiwa sasa. Akasema atuni zubar alhadid, nipeni vipande vya chuma. Kitahu ala qadri alhijara, kama kiasi cha mawe vile ya ujenzi, mawe yanavyochukuliwa kwa ajili ya kujengea nyumba, na yeye kataka vipande vya vyuma kama mfano wa mawe yanataka kujengiwa nyumba. Allati, mawe ambayo yubna biha, hujengewa kwa mawe. Fabana biha, akajengea kwa vipande vya chuma kama hivyo. Wajaala bainaha alhutaba walfahma, akajalia baina vile vipande vya chuma alivyopewa, kila baina chuma katikati yake, kati ya kuni na makaa, apanga kuni makaa chuma, kuni makaa chuma kuni, ukuta unainuliwa huo. Hatta idha sawa baina sadafaini, hatta idha sawa baina sudufaini bidhammi alharfaini, swadi na dhamma na dali na dhamma, utasema hatta idha sawa baina sudufaini, swadi na shadda ina dhamma na dali ina dhamma. Wa fathihima, na pia hizo herufi mbili kwa kiraa kingine zina fatha. Baina sadafaini, baina sadafaini wa dhammi alawwali wa sukuni thani, kiraa cha tatu utasema baina sudfaini, dhamma unaitia kwenye swad na dali unaitia sakna, baina sudfaini. Kwa hivyo kiraa iko aina tatu, baina sudufaini, baina sadafaini na baina sudfaini. Yote mtu anaweza kusoma hivyo. Ai janibai aljabalaini, akasema hata idha sawa baina sudufaini, mpaka zitapokuja kuwa sawa zikalingana baina ya majabali mawili. Ai janibai aljabalaini, baina pande mbili za jabali mbili zile, bilbinai, kwa jengo, pandisha anapanga mpaka iwe sawa sawa, majabali mawili. Sasa ukuta upeleke mpaka iwe sawa sawa baina yale majabali mawili.
Wa wadaa almanafikha wan-nar, hapo akaweka manafikha, vitu ambavyo vitakuwa vinapulizia moto kisha kuwashwa hapo, manafikh vile zenye kupuliza vyombo vile. Ukienda kwa wale wahunzi wana vitu vyao vile, unavuta utakuta vinatoa upepo, vinapuliza moto. Sasa wawadha almanafikha wan-nara, akaweka moto na hivi vitu vya kupulizia. Haula dhalika, pembezoni mwa huo ukuta aliopanga sasa hayo mawe ambayo kila baina chuma kaweka kuni makaa, kila baina chuma kuni makaa, kasimamisha. Tayib, ilionyesha kaviweka labda vyuma kavisimamisha hivi, kisha kaweka katikati kuni na makaa, kisha kaweka tena ukuta wa vyuma kapeleka juu, kisha nafikiri hivyo ndio inaweza kupangika kuliko kwamba aweke, kwa sababu tutakuja kusikia mbele huko zitayuka zote zikuni na vitongua vitawaka kikuni na makaa, ikiwa vimepangwa hivi ina maana vitaporomoka vile, lakini vimewekwa katikati inaonyesha, alafu imesimamishwa mawe yamepangwa ya vyuma, kisha imewekwa katikati kuni na makaa, mawe ya vyuma yamesimamishwa, makaa na kuni, hivyo hivyo, lakini vimeshikanishwa pamoja. Wa wada almanafikha wan-nara hawla dhalika, pembezoni mwa hilo mawe aliyopanga. Qala mfukhu, akasema sasa hapo kokeni, kokeni, maana moto sasa, maana kiasheni na mpulize, ukakokwa moto. Hata idha ja'alahu ay alhadidu nara, mpaka kile chuma sasa kikageuka kuwa moto. Chuma kimepashwa moto, ukienda kwa wahunzi chuma kile kinapigwa moto, chomwa moto mpaka chuma yule ukiona cheusi kinageuka kinakuwa chekundu. Unaona sasa huu ni moto, si chuma tena, huu ni moto kabisa. Basi hata idha ja'alahu ay alhadidu nara, mpaka kikawa kile chuma kikawa ni kuwa moto. Au ja'alahu ay alhadida, akakifanya kile chuma nara kuwa moto, ay kanari, kama moto. Qala, hapo akasema atuni ufrigh alayhi qitra, atuni, nipeni sasa, ufrigh alayhi qitra, ile shaba ilikuwa inapashwa moto, akasema nipeni sasa shaba hiyo almudhabu iliyokuwa imeangushwa, apate kuitia ndani mle sasa. Tanazuun fihi alfi'lan, kuna tanazu katika fiilu mbili hizi, atuni na ufrigh, mambo ya kinahu, maana kila fiilu hapa inamtaka mafuulu. Sasa imekuwaje? Ndio anasema tanazu fil fi'lan, kuna tanazu hapa katika hizi fiili mbili ambayo ni atuni na hiyo ufrigh. Wa hudhifa min al-awwali liimani thani, imeondoshwa mafuulu wa fiili ya kwanza ambayo ndio atuni, ikawekwa mafuulu kwa hii fiili ya pili ambayo ni ufrigh, ndio ufrigh alayhi kitra, atakumimina shaba ile ambayo ilikuwa imeanyushwa. Fa afragha an-nuhasa al-mudhaba, akamimina katia ile shaba iliyokuwa imeanyushwa, ala alhadidi, juu ya kile chuma, almahamiyi, kilichopashwa moto. Fadakhala baina zuburihi, ikaingia baina vile vipande vile vya chuma vilopashwa moto. Shaba imeyayushwa na chuma kimepashwa moto kimekuwa chekundu, imekuja kukutana sasa shaba na kile chuma. Fasara shay'an wahidan, ikawa sasa ni kitu kimoja. Kama umechukua dhahabu au umechukua chuma kisha ukaenda ukaipaka dhahabu kumjulisha mtu kama hii ni dhahabu, na mtu akiona sasa kile chuma anaweza kuona hii ni shaba, imechanganyika pamoja, imekuwa kama kitu kimoja. Famastata'u an yadhharuhu, famastata'u an yadhharuhu, wakahawakuweza tena wale Yajuj wa Majuj kuupanda ule ukuta. Wamastata'u lahu naqba, wala hawakuweza kutoboa kutokana na ugumu uliokuwa na ukuta huo, kwamba wapenye sasa waje upande huku walipokuwa wakiwajia wale watu. Famasta'u ay Yajuj wa Majuj, hawakuweza hawa Yajuj wa Majuj an yadhharuhu ay ya'lu dhahrahu, kuupanda ule juu ule ukuta, lirtifaihi, kwa sababu ya kuinuka kwake juu, umekwenda juu sana, na watu wenyewe tuliambiwa ni hao kimo chao.
Wa mulamasatihi, na kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kule kuteleza kwake, unateleza kama marmar au tiles vile zinavyoteleza. Shaba ile imeayushwa, imetiwa na chuma, imekuwa kitu kinateleza kabisa, na ukuta umekwenda juu. Wamastata'u lahu naqba, na hawakuweza kutoboa wakaanza kupenya watoke upande wa pili. Lisalabati, kwa sababu ya ugumu wake uliokuta, wasamkihi, na upana wake na uzito wake uliokuwa nao, hawakuweza. Tayib, kaendelea kusema hapa qauluhu fanfukhu, aliposema fanfukhu anasema wa hadhihi karamatun lidhil qarnaini, na hii ni makarama ya Dhulqarnaini. Dhulqarnaini kuonesha makarama hapa, haithu manaa Allahu hararata an-nari anil ummalati alladhina yanfukhuna wa yufrighuna an-nuhasa ma annahu as'abu min an-nari ma qurbihim min dhalika. Makarama alionyesha Dhulqarnain kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu kazuia harara, joto la ule moto. Si maskhara, vitu vinavyopashwa moto vyote ndivyo. Chuma kikuwa kimoto, joto lake joto, naam. Kwa hiyo makarama anaonyesha hapa ni Mwenyezi Mungu kumjalia Dhulqarnain kazuia lile joto la moto kwa wale wafanyakazi. Hakuna kama sasa hivi labda wawe na zana maalumu wakiwa wanashughulika na kufanya uchomaji wa chuma kama hivyo na nini, lazima watakuwa na wanaumia kwa joto na harara za lile chuma na shaba. Shaba ikiayushwa inaleta joto kubwa sana. Wafanyakazi hawa waliomsaidia Dhulqarnain katika kujenga hawakusikia kabisa habari ya joto likawashughulisha, wakashughulisha kazuia Mwenyezi Mungu harara za kile chuma na harara za shaba, yani joto lile waliofanya kazi, lao ingelikuwa kweli harara zake zinafanya kazi, wasingeweza kujenga ule ukuta, kwa sababu joto lilikuwa ni kubwa sana la ujenzi kama huo. Shaba imeyayushwa na chuma kimepashwa moto mpaka kimekuwa chekundu kama moto tulivyoambiwa. Sasa joto lile vipi hawa wataweza kustahimili na ujenzi kama huo? Lakini pamepita makarama ya huyu Sayyidina Dhulqarnain alayhi salam, wakaifanya kazi yao bila usumbufu. Naam. Tayib. Qauluhu baina zuburihi, anasema kwanza alafu akasema qala atuni, anasema nipeni mimi, ufrigha alayhi kitra, pate kumimina ndani yake. Wa huwa nuhasu almudhab, nayo ni shaba iliyokuwa imeayushwa. Tanazu fi alfilani wa hudhifa min alawwal ila mani thani wa afragha an-nuhas, akamimina ile shaba almudhaba iliyoyayushwa ala alhadidi almahmi, juu ya chuma kile ambacho kilikuwa kimepashwa moto. Fadakhala baina zuburihi fasara shay'an wahida, ikaingia ile shaba baina vile vipande vya chuma vilikuwa vimepangwa, ikawa kama kitu kimoja. Ai makani alhatabi walfahmi, ile sehemu ambayo ilikuwa mna kuni na makaa, ikaingia shaba kakamatana na chuma, ikawa kama kitu kimoja. Sasa falamma akalathu naru, zama ilipokuwa moto umekula zile kuni, umekula ile makaa, bakia ma bainahuma khalian, zikabaki zile sehemu zilizokuwa zimetiwa kuni na makaa zikawa ziko tupu. Sasa fa afragha fihi nuhasa, Sayyidina Dhulqarnain alayhi salam akamimina pale, akatia hiyo shaba almudhabu iliyoishwa, famtazaja bilhadidi, shaba ile ikachanganyika pamoja na chuma ikawa kama kitu kimoja. Huo ndio ujenzi aliofanya Dhulqarnain wa ukuta huo aliozibia kuwazuia hawa Yaajuj wa Maajuj na kuja katika jamii ya watu huku wa kikawaida kama sisi katika binadamu ambao watu walikuwa ni wema, Na kwa sababu ya wema wao Mwenyezi Mungu ndio akaajalia kuwapatia hifadhi yao hii. Siku zote ukiwa mwema, Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na wewe, anakuhifadhi, anakulinda. Mtume sallam anasema ta'arraf ila Allahi fi rakhai ya'arifka fi shidda, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu wakati una raha, una starehe, wewe una neema, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu. Haya, kwani Mungu hakutambui? Anakutambua, lakini kujitambulisha kwenyewe ni kuwa karibu naye, kuwa katika ibada, uwe unaswali kama sasa hivi Ramadhani unafunga, unafuata amri zake, unajiepusha na makatazo yake, unatoa sadaka kama mtu kutoa sadaka, unakwenda Maka ikiwa umepewa uwezo kwenda Maka, unafanya kila sampuli za kheri kwa mujibu wa uwezo wako, na unajiepusha kila la shari. Ndio fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu namna muwezavyo. Hawa watu hawa wamepata hifadha hii ya msaada wa Dhulqarnaini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya wema wao. Tulisema nyuma kule, kawakuta watu hawa walikuwa ni wema, sababu ya wema wao Mwenyezi Mungu akawawekea hifadhi hii, ikawa haiwezekani kuja tena hawa Yaajuj wa Maajuj kuja kuwadhuru wao, wakakaa katika maisha yao kwa uzuri mpaka wakati huo, kama aya zinapokuja mbele, Mwenyezi Mungu atajalia hao wataweza kupenya kwenye ukuta waje kufanya ufisadi mkubwa katika ardhi. Na ukuta huu uko ndani ya nchi ya Turki. Wale wanataka kutizama maajabu waenda katazama maajabu kama haya ambayo aliyofanya Mwenyezi Mungu. Sio ukatoka zako huku nasema nakwenda zangu Dubai nikatizame Burjul Arab, sijui Burju Khalifa, sijui nataka kwenda Faransa Paris nikaangalia ule mnara. Haya si maajabu kabisa, ni vitu vya kawaida tu hivyo. Maajabu ni kama ukuta umejengwa kuruni huko mpaka leo. Angalia majumba mangapi yamejengwa yameshaporomoka, kuta ngapi zimeshaporomoka au zinakarabatiwa. Huo haujakarabatiwa bado mpaka sasa hivi, mpaka wakati huo Mungu akitaka ndio watafanya mambo yao, wataweza kupenya wafanye ufisadi katika ardhi. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo ndio kasema wamastata'u lahu famasta'u, yani ay Yaajuj wa Maajuj, hawakuweza Yaajuj wa Maajuj an yadhharuhu ya'lu dhahrahu, kupanda ule kuta juu yake, lirtifaihi wa mulamasatihi, kwa sababu kuinuka kwake juu na kule kuteleza kwake ukuta ule. Fakana irtifahu mi'atai dhira'in, umekwenda juu dhiraa 200, dhiraa 200. Wa mulamasatihi ay fakanat la yathbutu alayhi qadamun wala ghayru, unyayo haiwezekani kupanda ukuta kama huo. Unyayo unateleza kila kama unataka kupanda tiles vile, tiles au hizi marmar utapanda, au fomeka pametandikwa pahala fomeka, utapanda wapi fomeka? Utateleza tu. Wamastata'u lahu naqma, wala hajaweza kutoboa. Kharqan ay bilfili kama yushhadu lahu ma rawa shaykhan, kama inavyotolewa ushahidi kwa kile walichokipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim rahimahumullah an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, inatokana na Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, annahum yahdhurunahu kulla yawmin, hawa Yaajuj wa Maajuj wanahudhuria, wanakwenda pale kwenye kuta kila siku. Hata idha kadu yakhriqunahu, mpaka kurubia vile wanataka kutoboa. Qala alladhi alaihim irji'u, anasema yule ambaye alikuwa sijui anawatawalia, anaambia rejeeni. Fasatahfirunahu ghadan, kesho mtakuja kuuchimbua huu, kama mnavyochimbua mtu kuchimbua kisima vile. Qala fayuiduhu Allahu kaashaddi mimma kan, Mwenyezi Mungu anarudisha kuliko vile ilivyokuwa mwanzo. Kama waliwahi kuchimbua chimbua kidogo hivi, maana kama tumeambiwa kucha zao ndio hizo, tumesifiwa kucha zao zilivyo na meno yao kama nyama ya pori. Kwa hivyo ukifanya kazi Mwenyezi Mungu anarudisha hali yake kama mwanzo uliokuta. Hata idha balagha muddatahum, wakafikia katika muda wao. Wa arada Allahu an yabathahum ila nasi, an yabathahum. Hili neno hapa limenisumbua sana. Mwanzo nikiona kama swali sijui hii ni thei, labda kuwa tawanya, an yabathahum ila nasi, mpaka tafikia muda wao waliotaka muda wakae pale Mwenyezi Mungu, muda aliotaka wakae Mwenyezi Mungu hapo tena ndio awatawanye watoke waende kuwaendea watu.
Qala alladhi alaihim irji'u. Hili neno hapa sijui neno gani, bado halijaleta maana mpaka atasema yule ambaye alikuwa anawatawalia, rejeeni, fasatahfirunahu ghadan. Amewaambia tena pia mtakuja kulichimbua kesho kuta hili insha Allah, Mungu akitaka. Qala fayarjiun, sema watarejea. Fayajidunahu ala hayatihi hina tarakuhu, wataukuta katika hali ambayo ile hali walikuwa wameiwacha wao, wakishaanza kuichimbua chimbua. Ile mara ya kwanza umekuta uko madhubuti zaidi kuliko mwanzo. Hii mara pili watakuta hivi, alafu fayukhrikuna, watautoboa. Fayakhrujuna minhu, watatoka ila nasi, kuendea watu. Fayastasquna almiyaha, maji yalikuwa ardhini haya watayanywa. Watanfiru nnasu minhum, watu watawakimbia wakiwaona hawa Yajuj wa Majuj. Hao watakuwa wakati huo wakiwaona haya Yajuj wa Majuj watakwenda mbio wawakimbie, naudhu billahi min dhalik. Hapo ndiyo baada ya kumalizika kazi hiyo, Sayyidina Dhulqarnain kasema, qala Dhulqarnain, yani qala hadha rahmatun min rabbi fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Hii tutakuja kuondokea nayo kesho insha Allah taala. Qala hadha rahmatun min rabbi fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Tutakuja kuondokea kesho insha Allah taala aya hii insha Allah taala. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam.